Tanzania. Hii hapa ni thejinnaz, tuanzibeba brandi Tanzania. Karibuni sokoni, karibu tena kwenye business battle, battle fulani la uhakika. Mimi naitwa Mr. Ndeme hapa thejinnaz kutoka thejinnaz platform. Na kama huja subscribe account yetu ya YouTube, ningependa ufanye hivyo ili kusudi tuwe tunakwenda sawa. Ukiwa ni msimu kabisa wa wapendanao, ni msimu ambao watu wengi huonesha upendo kwa watu wao. Ebana, lakini kubwa zaidi ambalo limetrendi kupitia kwenye mitandao ya kijamii ambalo tumeamua kukusogezea hapa mdau wangu wa thejinnaz ni jambo ambalo linaendelea sasa hivi. Bango lile lile ambalo lilitumika kumweka Kajala kipindi mapenzi yamekuwa moto, ndio bango hilo hilo limetumika kumweka Harmonize, na akijiandika kwamba yuko single tena, yani kwamba jimbo liko wazi bana. Lakini mshikaji amekuwa ana stori nyingi sasa hivi baada ya kuona kwamba mapenzi yamekuwa yakimsumbua, kwa sababu sales ya mapenzi yake imekuwa inaenda ni kupanda na kushuka. Amekuwa hajatulia kabisa kwenye mzunguko wa mapenzi, umeona bana. Kwa hiyo mwamba sasa hivi ameamua kuandika kwamba yuko single, na mara nyingi sana hupenda kuongea kwamba kuna wadada ambao wanajitokeza wanataka kuwa naye kwenye mahusiano, lakini mshikaji sasa hivi ameona kwamba bora atafute zake kibunda, ndio kitu cha msingi zaidi kwenye maisha yake ili kujiweka sawa, kwa sababu alishawahi kubwagwa kwa sababu akaunti yake tu ilionyesha kusoma 00. Bana, mtu wa kukaa katoka nduki. Kiukweli mapenzi ni noma. Mapenzi sio pesa, lakini ukiwa na pesa mapenzi yananoga kichizi. Asikwambie mtu kitu eti kwamba mapenzi bila pesa hayaendi. Yanaenda, ila yanakuwa hayana mvuto. Mzee wangu, tutafute hela wanangu. Harmonize ameamua kujiweka yuko single pale pale, haijalishi analipia bei gani wala haijalishi inamkosti bei gani, yeye ameamua kuweka pale. Ni sehemu pia ya biashara ya mziki sasa hivi, kwa sababu mziki unahitaji kitu cha kuweza kukufanya watu waweze kukufuatilia, watu waweze kujua unataka kufanya nini. Baadaye ukishawavutavuta mashabiki, una uwezo wa kuachia kitu chochote na wao wakaweza kukifuatilia, au sio bana? Na leo ambacho tulitaka tubato nacho ni hicho hapo. Je, ni sahihi mwamba Harmonize kurudisha bango pale? Ina maana mapenzi yaliyotoka yamemfundisha kitu gani mpaka ameamua kuweka bango kwamba yuko single? Ni kwamba bado anaumia, kwa sababu msela wa kweli watu wanakuambia hata ukiachana na manzi inabidi ukuu uendelee zako na mishe zako na vitu vingine kama hivyo. Hakuna haja ya kuhadisia watu wala hakuna haja ya kujitangaza kwamba kuna jambo labda limetokea au kuna jambo liliniumiza. Hapana, una sepa zako na kijiji kama alivyofanya Blaza AY bana. Saluti sana kwake, kwa sababu inasemekana kwamba ndoa yake ilivunjika, lakini ni kimya kimya. Mwamba anaendelea zake kula zake maisha na anaachia product zake kama kawaida. Sasa hivi ana product ya Mzuka ambayo inafanya vizuri kabisa sokoni. Bana, tubato na hilo hapo. Harmonize yuko sawa au amepuyanga kufuatia kuweka bango lake pale alipoweka bango la mtu wake kipindi ana muapproach kwa mara ya pili, kipindi ambapo alikuwa anasafa sana kuhakikisha kwamba anamrudisha tena mikononi mwake. Bana, mtu bato na hilo hapo. Mimi naitwa Mr. Ndeme hapa thejinnaz kutoka thejinnaz platform. Bana, chao.